Bwana sio kinyonge, bibi aitwaye Malish alivyomdondokea mwamba ule pale ambaye aitwaye Sami. Sami akawa analalamika tu pale chini. Oh, mwamba sasa bibi hapa akawa anamlaumu, umefuata nini kwenye chumba changu? Umefuata nini kwenye chumba changu? Mwamba akawa ananyanyuka polepole. Muulizee Mungu we, msaidie huyu binti. Yaani wewe nimekuja kukusaidia. Bado naongea, mara ghafla washikaji hawa hapa, Emeka na Shamu wakaingia. Vipi, kuna kitu gani kimeendelea hapa? Ah, bibi huyu hapa alikuwa anataka adondoke na kuja kumsaidia, lakini bado anaendelea kusema eti nimefuta nini kwenye chumba changu. Hivi uko sawa kweli? Mimi nalalamika saizi kiuno changu kinaniuma, ile ajali wala nini. Mwamba aitwaye Sami akaamua huyo kutoka zake nje. Baada ya muda kidogo baadaye wakaamua kukaa zao sebuleni. Na tunakutana na Sami, nakutana na Sham, Emeka pamoja na Malish. Huku Sami naye akiwa anakuja polepole anatokea katika chumba lake. Wametulia zao sebuleni wakiwa wametulia tu kwamba jua kama bibi aitwaye Malish akitulia zake sebuleni hata aongei maneno mengi. Sami akawa anakuja huku anachechemea, mgongo unamuuma vibaya mno baada ya kudondokewa na bibi aitwaye Malish kipindi anataka kudondoka. Sasa Sham akaanza kusema, jamani, leo hii inabidi tujitambulishe humu ndani, kila mtu amjue mwenzake ili tujue kwamba kitokea nini najua hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nitaanza kujitambulisha. Bwana, mimi naitwa bwana Sham, nimezaliwa hapa hapa Lagos na ni mzaliwa hapa hapa bwana. Wote sisi ni ndugu, familia, tunaishi hapa kama familia. Kwa hiyo inabidi tupendane na mambo mengine mengi yaendelee tukiwa kwa pamoja pia zaidi. Sawa. Bibi aitwaye Malish akawa ametulia tu, yani kama wasikilize hivi kinachoendelea, lakini kwamba mwamba huyu hapa aitwaye Shamu wanaongea vitu vya maana kabisa, anazungumzia kwamba lazima wajitambulishe ndani na wapendane kama ndugu, kwa maana kwamba wanakaa wenyewe kama familia. Sawa. Sasa mwamba huyu hapa alivyomaliza kujiintroduce akamkaribisha mwamba huyu hapa ambaye aitwa Emeka. Emeka akaanza na yeye kusema, bana, simama jamani, mimi naitwa Emeka, nimezaliwa hapa hapa Lagos na napenda sana furaha, napenda sana wote tuwe na amani na upendo kwa pamoja. Bibi aitwaye Malish akawa anamtazama tu Emeka. Na times mnaweza mkaniita kama Chief Emeka. Napenda sana amani bwana. Sisi wote familia tunakaa hapa. Tumepata bahati ya kuungana wote kwa pamoja, tupo na bibi huyu hapa aitwaye Malish. Ni hivyo, na maneno machache tu ambayo nazungumza. Mwamba huyu hapa aitwaye Emeka akaamua kutulia chini na kumkaribisha mwamba aitwaye Sami. Sami naye akasema, bana, haina shida, mimi naitwa Sami, nimezaliwa hapa hapa Lagos. Pia na mimi sipendi disturbance, yani sipendi maneno maneno mengi, yani nimezaliwa ni hivyo tu, yani sio kwamba kidogo tunasaidiana lini maneno yanakuwa mengi, sipendi hiyo bwana. Sasa pale mwamba aitwaye Shamu akawa anamwangalia na kumwangalia Emeka, akawa anafurahi tu kwamba mwamba hapa ana introduce kwamba anavyoongea maneno yake anachochea kwamba jana usiku. Akakaribishwa bwana bibi aitwaye Malish. Karibu na yeye. Malish naye akajiambia, bwana, mimi naitwa Malish, nimezaliwa hapa hapa Lagos, baba yangu ameshafariki, kuja hapa kukaa na mimi sipendi disturbance katika nyumba. Nimekuja hapa nimekaa kama familia, lakini kwamba ndani huyu analeta habari za kuingia chumbani kwangu bila sababu za msingi, sipendi. Basi sawa. Wataambia bana, fresh bwana, mimi na chini nitoke. Mambo hapa aitwa Sami akanyanyuka polepole kwa mgongo wake ukiwa unamuuma hivyo hivyo, anachechemea na kwenda chumbani kwake. Sasa baada kidogo mambo hapa aitwa Emeka akasogea katika kochi alilokaa Malish. Malish akanyanyuka huyo na kuondoka. Akampa bwana padi bwana Sham, oya, cheze zetu game, achana nao. Akavuta zao padi hao na kuanza kuplay zao game. Play game upande wa pili anamuonyesha bibi huyu hapa aitwa Malish ameshaita zake baga na kula zake msosi, ametulia chumbani kwake kimya. Kidogo akapiga simu kwa upande wa pili sasa. Sham akamfuata Sami. Ah, vipi mbona maneno maneno mengi sana na bibi kinaendelea kitu gani? Bwana huyu asimuelewi. Mimi nimeenda nimemsaidia kwa amani kabisa, lakini kwamba hata hakujali jinsi gani mimi nimeumia, yeye moja kwa moja anaanza kunilaumu. Kwa upande wa huku bwana wakasema, ah, basi sawa bwana, mimi naenda zangu kulala. Wewe kama hivyo msamehe tu binti, si unajua bwana binadamu kuna wakati tunakosea, fanya hivi poa, basi baadaye mimi naondoka zangu. Basi fresh. Huyo mwamba akaita Shama akaamua kuondoka zake na kwenda zake kulala. Kwa upande wa huku sasa inamuonyesha mitaa ya supermarket, mama yake Malish sasa anaendelea kusimamia biashara zake. Sasa kipindi anaendelea kuongea ongea na wahudumu wake, Akapokea simu sasa kutokea kwa binti yake. Akawa binti yake anaongea, analalamikia kwamba anahitaji fedha kidogo ili anunue godoro na mahitaji mengine, lakini mama yake akawa anamwambia kwamba kila kitu, hela zote anasimamia baba mjomba wako ambaye Uncle K, kwa hiyo kamfuata kupe hiyo hela. Huku upande huko anamuonyesha Uncle K ametulia zake ofisini. Mara Malishi huyu hapa akafika na kumwambia bwana uncle, uncle akasema, bibi umefika, karibu sana, karibu sana ofisini kwangu. Nadhani bwana mimi sijaja kukaa, mimi ninachohitaji nahitaji fedha kidogo niende nikafanye huduma zangu, mambo yangu yaendelee. Binti, mbona unakuwa hivyo? Akaenda akafunga mlango pale sharp. Akamwambia, mbona unafunga mlango wangu? Usiwe na wasiwasi mjomba, kuna haya vitu vidogo. Huku Malishi akiwa na uoga vibaya mno yani. Vipi mjomba, mbona sipendi hivi, unanifanyaje hivyo mjomba? Mjomba akamwambia tulia binti, wewe ni mjomba wangu, kwa nini jamani? Akaanza kumgusa pale na kumgusa gusa pale, anafanyia vitu vya baya kabisa, akampiga kibao na kutoka. Sasa bibi aitwaye Malishi toka nje na vidonge vyake, kishampanda pressure, anakunywa vile vidonge. Alipiga vidonge vyake kadhaa kumeza, kaenda zake chooni. Sasa washroom. Tulia, akampigia simu rafiki yake na kuanza kuongea naye kuhusu kwamba anahitaji fedha kidogo amkopeshe ili akafanye mahitaji yake, atapopata atamrudishia. Binti akamwambia basi fresh, haina shida na kutumia. Binti moja kwa moja akaamua kusogea maeneo ambayo duka ambalo anauza magodoro. Alipofika kukutana na mwamba mmoja huyo hapa, akamwambia karibu, nikusaidie nini binti? Nahitaji godoro zuri pamoja na mito vizuri kabisa na nahitaji. Sawa, una godoro ili hapa ili. Ni bei chini kabisa hapa napata. Basi fresh alivyochagua pale akaamua kulipa sasa. Ameamua kulipa pale. Akamwambia basi sawa, nimeshatuma hapa. Akamwambia mbona hela bado haijaingia hapa? Binti akaamua akamwambia basi kaa hapo nje tusubiri hela yako iingie, maana muda ushaenda, karibu nataka kufunga. Basi fresh, si utanipelekea paka nyumbani? Haina shida, hela ikiingia hapa nakupelekea paka nyumbani. Upande huku namuonyesha mwamba huyo hapa aitwaye Sami akiwa anajiandaa yeye mdogo mdogo, akiwa anataka atoke aingie kwenye mishemishe zake. Ndio huku hela bado hajaingia mpaka dakika hii. Mwamba anafoka tu, yani unazidi kunichelewesha. Mimi nataka niondoke, yani wewe mpaka saizi hela hujatuma, yani mtandao ya au binti anamwambia mtandao tu hapa ndo unanichanganya, lakini fedha mimi nishatuma. Ah, sawa, ishaingia hii hapa. Ah, Mungu wangu we. Ah, sawa basi nifanyie hivyo vitu vyangu nipelekee nyumbani sasa. Mwamba sasa akaanza kumwambia, "He? Wewe vipi, tumekubaliana saa ngapi kwamba mimi na vitu vyako nitakusaidia?" Akaanza kumtupia vitu vyake nje binti hapo, tupa nje. Makohochi akaanza kubeba na ile godoro lake amwako anataka amtupie nje pale pale. Bwana wewe kama huna mtu wa kukubebea vitu vyako mpaka nyumbani kwako, vitu vyako hivi hapo nje ukishavilipia hivyo hapo, mtupia nje moja kwa moja. Mwamba akaanza kufunga duka lake na kutaka kuondoka. Binti akiwa analia tu pale, jamani, mbona hatujakubaliana hivyo? Tumekubaliana kwamba unanibebea vitu mpaka nyumbani kwangu, imekuwaje unanifanyia hivyo sasa? Ndio bwana, mimi sio shida zangu, mimi ushanilipa hela yangu ya vifaa vyangu na mimi vitu vyako nimekutolea nje ya duka langu, kwa hiyo basi tusijuane tena, sawa binti eh? Kwamba huyo akaamua kuondoka. Binti akasema wanaume mna shida gani nyinyi? Analia tu kidogo. Mwamba huyo hapa akaanza kusikia, binti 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 binti, una shida gani? Ah, nisaidieni hapa vitu vyangu natakiwa nipeleke nyumbani. Anambia ah, haina shida, nyanyuka usilie. Ngoja mimi na sehemu hapa gari naita hapa, tufanye mpango tuondoke. Akampa mkono, akamwambia basi haina shida, mimi nanyanyuka tu mwenyewe. Binti aliponyanyuka sasa akauvua mkoba wake, maana akawa mzito kidogo, akaamua kuweka mkononi. Mwamba akamwangalia pia basi fanya hivyo, andaa tuondoke bwana. Akampokonya mkoba wake kibati mwamba. Binti hapo akazidi kuchanganyikiwa kwamba bado ana matatizo na mwamba huyu hapa amekuja, akampigia simu rafiki yake afanyie msaada basi nije, pana simu yenyewe imezima. Ah, binti akaamua kuitupa simu yake chini, maana simu imeshazima. Sasa akaamua baadaye kutoka zake mdogo mdogo na kutembea, yani amechoka vibaya mno, haelewi kitu gani afanye, maana ameshachoka watu wote, kwamba begi lake ambalo lilikuwa na fedha zake pia limeibiwa, simu yake haina chaja na yoyote ya kumsaidia. Moja kwa moja barabarani akawa amedondoka pale katikati ya barabara, magari yanapita, simama. Binti amedondoka na kuanza kulia vibaya mno, yani gari inamulika ni nyingi zinapiga, kwamba binti haelewi, yani anaona maisha yake yani ameakatia tamaa kabisa, yani kwamba vitu ambavyo vinazidi kumfanya kwamba kule ametoka kwa mjomba wake hajampa fedha, mara kidogo akatokea mwamba huyo hapa akapiga goti moja kwa moja bila kumjua huyu mwamba ni mwamba gani, akampa mkono binti. Binti akiwa busy analia tu, yani haamini yani kitu gani kilichomtokea kutoa leo. Mwamba bado amenyosha mkono tu na kumnyoshea binti mkono.
Binti akawa ananyanyua macho polepole na kumtazama, huyu ni nani ambaye ananiletea mimi mkono? Kumbe mwamba huyo hapa ambaye aitwa Sami, naye alikuwa kwenye foleni kwenda kwenye harakati zake, akakutana na binti kwamba katikati ya barabara amechoka vibaya mno, akamwambia nipe mkono tuondoke. Binti akiwa bado analia, amini kabisa kitu ambacho anachokiona mbele yake, kwamba mwamba huyo hapa katika situation mbaya kabisa ya bibie ametokea. Binti analia vibaya mno kwa uchungu sana, kwamba da, yani kitu ambacho ilinitokea, acha tu, acha alia. Mwamba akawa amenyosha tu mkono, mara magari pale pale akaruhusiwa. Ambia nyanyuka basi chapo tutoke, maana waona magari yameruhusiwa, watu wanataka kupita, oni nyingi zinapigwa hapo, kila mtu anataka awahi nyumbani kwake, maana muda umeshakwenda. Binti bado analia tu, lakini mwamba aitwaye Sami bado amenyosha mkono wake kwamba anahitaji kumpokea ili waondoke. Alipokubali pale, binti huyo kwa pembeni, magari akawa anapita kwa upembeni hivi, akawa anaondoka. Akaamua kusogea hapa kwenda kuchukua godoro lake na vitu vyake, panda katika gari yake huyo mdogo mdogo akawa anarudi, lakini binti akiwa na huzuni vibaya mno, yani machozi yanamtoka. Sasa kufika mbele hivi kidogo, akawa na wapiga piga story, akakutana na binti mwingine pia anapolo, akiangalia da, yani amani kabisa na kuwa na mwamba. Alivyo Sami akafika nyumbani kwake, akamtandikia pale binti vizuri nini kila kitu, akamwambia karibu bwana, hapa ndo nyumbani, jioni uko nyumbani, sawa, haina shida, sawa binti, vyote sisi ni familia, lazima tusaidiane. Basi binti akaamua kuichukua picha yake akaiweka pembeni. Mwamba aitwaye Sami akakaa tena kumwangalia pale, akamwambia ah, bana, usiku mwema bana, sawa binti. Mwamba akiwa analia hivi, binti akamwambia asante, akamwita Sami. Sami akageuka, binti akiwa na huzuni, akamwambia asante sana Sami, usiku mwema, nakushukuru sana. Sami akasema karibu bwana, haina shida, wote lazima tusaidie. Sami alipotoka, binti nyuma anatoa machozi vibaya mno, analia. Sami yupo kwa upande wa nje pale, naye amekaa anawaza na kufikiria. Da, hii movie bwana ni bonge ya movie kali vibaya mno.